Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Edu, usichanganyikiwe. Unajua anafanana na huyu kijana mwingine kabisa.
Huh?
Anafanana na ule boys mwingine kabisa.
Kibi.
Iko sawa?
Songa songa hivi.
Confusion. Space, please, space.
All right.
Who's holding the mic?
We're here, we're here.
Lete.
It's okay, it's okay.
Lete, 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 lete.
Do you know what the means of space?
Ricky, keep us in block kamera hapo yangu. Kamera yangu hapo.
Hi, how are you?
Sawa sawa. We good? Sure. Daya.
Okay, can we start the interview, please?
Are we good? You good? Diamond, karibu Kenya, karibu Kenya Simba. How are you feeling to be here today?
Sikia furaha.
Aha.
I feel happy.
Of course, na alafu mashabiki wako wanakusubiria kwa ile show ambayo itakuwa ina happen siku ya kesho. Maybe tunafaa kutarajia nini kutoka kwako kesho?
Best show ever. You know, I'm here to represent the whole East and Central, so I have to make sure that I make you guys proud.
Awesome.
Yeah.
Diamond, you are an icon when it comes to music. How does that make you feel?
It's a blessing, lakini pia unajua at the same time a bit stressed kwa sababu I have to make sure that I don't let you guys down, don't let my people that supporting me down. It's a bit difficult but I have to deal with it kwa sababu ndio kazi niliochagua, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naenda vizuri.
Wewe ni msanii ambaye schedule yako ni tight sana in terms of bookings and everything. How well do you go about it? Tukiangalia pia you have a family to take care of.
Sasa ndo kazi yangu, kwa bahati mbaya ndo kazi ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Aha.
So najitahidi kupanga niwe na muda wa familia, muda wa kazi.
Okay, Zuchu, karibu Kenya.
Thank you.
Unahisi vipi kuwa Kenya?
Nafurahi, nafurahi sana. Kenya is like my biggest support comes from here.
Aha.
So nafurahi sana kuwa hapa.
Aha. Kesho upo kwenye stage na pia tunajua kuwa unaachilia album yako very soon.
Yes.
Should I expect maybe a song yenye iko part of the album kuimba kesho?
Of course. I'm performing two songs and I do have a song with a Kenyan band, Hard the Band.
Surprise?
Is it Hard the Band? Yeah. So you guys should really wait for my album, and our song is really nice. So I am excited for it.
Aha. Diamond, looking at your videos, you have magic in art like most of the time. What inspires your art kwa video zako zote?
I think I love directing music videos. I'm a very good actor, that's what people tell me. And I love to create concept zangu, so most of my videos natengeneza concept mara nyingi kwa asilimia kubwa na direct pia. Though sipendagi kujiandika jina langu, napendaga tu ibaki kwa credit kwa director. So napenda music videos nzuri kwa sababu naamini music video inaweza kufikisha ujumbe zaidi wa nyimbo yako.
Zuchu, karibu Kenya, and of course hivi juzi tumeachilia wimbo wako wa ANTENA ambapo hivi sasa uko na milioni 2.5 hivi pale views YouTube. Na tangu achilie huo wimbo kumekuwa na hisia tofauti. Kuna watu ambao wameshirikisha huo wimbo na maybe na ushirikina hivi. Maybe what was the theme behind the video?
If anybody knows me, can say that is just a video. I am nampenda Mungu kuliko kitu chochote. I don't even know if that Illuminati thing exists. I just really don't. Does it exist? So I don't really deal with anything as such. Lakini tu ni acting too. I just wanted something different. Kila siku na shoot video, naimba, nacheza. I just wanted something different. Yeah.
Na pia tuki
Thank you guys, huh?
Edu, usichanganyikiwe. Unajua anafanana na huyu kijana mwingine kabisa.
Huh?
Anafanana na ule boys mwingine kabisa.
Iko sawa?
Ah, songa songa.
Space, please, space.
All right.
Who's holding the mic?
We're here, we're here.
Lete.
It's okay.
Lete. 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 Lete.
Do you know what the means of space?
Ricky, chunga usiniblock kamera yako yangu. Kamera yangu hapo.
Hi, how are you?
Sawa sawa. We good? Sure. Daya.
Okay, can we start the interview, please?
Are we good? You good? Diamond, karibu Kenya, karibu Kenya Simba. How you feeling to be here today?
Sikia furaha.
Aha.
I feel happy.
Of course, na alafu mashabiki wako wanakusubiria kwa ile show ambayo itakuwa ina happen siku ya kesho. Maybe tunafaa kutarajia nini kutoka kwako kesho?
Best show ever. You know, I'm here to represent the whole East and Central, so I have to make sure that I make you guys proud.
Awesome.
Yeah.
Diamond, you are an icon when it comes to music. How does that make you feel?
It's a blessing, lakini pia unajua at the same time a bit stressed kwa sababu I have to make sure that I don't let you guys down, don't let my people that are supporting me down. It's a bit difficult but I have to deal with it kwa sababu ndio kazi niliochagua, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naenda vizuri.
Wewe ni msanii ambaye schedule yako ni tight sana in terms of bookings and everything. How well do you go about it? Ukiangalia pia you have a family to take care of.
Sasa ndo kazi yangu, kwa bahati mbaya ndo kazi ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Aha.
So najitahidi kupanga niwe na muda wa familia, muda wa kazi.
Okay, Zuchu, karibu Kenya.
Thank you.
Unahisi vipi kuwa Kenya?
Nafurahi, nafurahi sana. Kenya is like my biggest support come from here.
Aha.
So nafurahi sana kuwa hapa.
Aha. Kesho upo kwenye stage na pia tunajua kuwa unaachilia album yako very soon. Should I expect maybe a song yenye iko part of the album kuimba kesho?
Of course, I'm performing two songs, and I do have a song with a Kenyan band, Hard the Band.
Surprise?
Is it Hard the Band? Yeah. So you guys should really wait for my album, and our song is really nice. So I am excited for it.
Aha. Diamond, looking at your videos, you have magic in art like most of the time. What inspires your art kwa video zako zote?
I think I love directing music videos. I'm a very good actor, that's what people tell me. And I love to create concept zangu, so most of my videos natengeneza concept mara nyingi kwa asilimia kubwa na direct pia. Though sipendagi kujiandika jina langu, napendaga tubaki kwa credit kwa madirector. So napenda music videos nzuri kwa sababu naamini music video inaweza kufikisha ujumbe zaidi wa nyimbo yako.
Zuchu, karibu Kenya and of course hivi juzi tumeachilia wimbo wako wa ANTENA ambapo hivi sasa uko na milioni 2.5 hivi pale views YouTube. Na tangu achilie huo wimbo kumekuwa na hisia tofauti. Kuna watu ambao wameshirikisha huo wimbo na maybe na ushirikina hivi. Maybe what was the theme behind the video?
If anybody knows me, can say that is just a video. I am a, nampenda Mungu kuliko kitu chochote. I don't even know if that Illuminati thing exists. I just really don't. Does it exist? So I don't really deal with anything as such. Lakini tu ni acting tu. I just wanted something different. Kila siku na shoot video, naimba, nacheza. I just wanted something different. Yeah.